Watazamaji wa vipindi vyetu vya kila siku asubuhi vinavyoajilia kutoka Gilgal, nataka niwasalimie katika asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Eliabu Sentozi. Ninataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa neema ya Mungu ambayo imekujalia kuamka salama na kuiona siku njema ambayo Bwana ameifanya. Na mimi pia nimeamka salama kwa neema ya Mungu, na asubuhi ya leo tena tuko pamoja kukutana katika programu hii ya Morning Light. Kuna kitu ambacho Mungu wa mbinguni ametuandalia, na mimi ni maombi yangu ya kwamba kitusaidie sote, kitupe siku ya baraka, kitufumbue macho, kituzamishe katika wigo mwingine. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa kadri ya neema Mungu alionipa, nijenge kanisa la Mungu kwenye msingi wa neno la Mungu. Haleluya. Sipendi kujenga kanisa kwenye msingi wa hamasa na hisia. Haleluya. Mimi ninayo imani kwamba mtu akijifunza akafahamu kweli, kila aina ya muujiza anaohitaji anaweza kaumba na ukatokea. Haleluya. Kwa hiyo sitaki mtu ajenge maisha yake ya imani kwenye msisimko. Naelewa? Tunaelewa watu wa Mungu. Msisimko. Pata neno la Mungu liende ndani ya ufahamu wako, liende ndani ya moyo wako, litengeneze imani isiyoweza kuhamishika, imani ambayo ndani mwake ina mzizi, ina shina, ni imara. Jina la Bwana barikiwe. Muujiza utakaoumbika kutokea hapo hakuna kitakachouondoa. Lakini muujiza wote unaojengeka kwenye msisimko fulani, huo unaondoka msisimko unapoisha. Umenielewa vizuri? Ndio maana huwezi ukahamasika sana na ukachangamka kwa sababu ya kile kilichokuwepo muda huo. Siku kukutana na wimbi lingine, unarudi chini kama hakuna kitu uliwahi kufurahia. Haleluya. Na matokeo yake unazama. Petro ilikuwa hivyo. Alipoona Yesu anatembea kwenye maji akasema, hii naitaka na mimi. Bwana niamuru na mimi. Bwana akamwamuru njoo. Akatembea. Amepiga hatua kadhaa akaona wimbi. Msisimko wote ukaisha. Msisimko wote ulipoisha akaanza kuzama. Akasema, Yesu niokoe tena. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unapojenga imani yako katika kweli, unapokea kwa mujibu ya kweli uliyoipokea. Na kweli haiondolewi na mazingira. Kweli ipo mazingira yote. Ulichokifahamu ukakijenga ndani mwako kipo, hata kwa mazingira gani kipo. Mahali uzima umekaa, mtu yuko imara wakati wa raha, yuko imara. Akiwa na shida nako mnamshangaa, anafurahia nini sasa shida zote hizi? Yuko imara kana kwamba hakuna shida. Jina la Bwana barikiwe. Akiwa hana majaribu yuko salama, ana raha na furaha. Majaribu yakija bado na furaha na amani. Watu wanashangaa, wewe hii amani unatoa wapi? Haleluya. Ana amani kwa sababu ana uzima ndani mwake. Na Yohana alisema, naliwaandikia ili mjue kwamba mnao uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Mjue kwamba mnao uzima ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Kiwa na msingi, una mahali pa kusimamia, na wakati wowote shetani hakuwezi. Na Yesu alifundisha kitu hicho, akasema, maadamu mnayo nuru, enendeni katika hiyo nuru, giza lisije likawaweza. Giza lisifanyeje? Lisije likawaweza. Maadamu mnayo nuru, nuru akiwa ni yeye mwenyewe anajitaja. Enendeni. Alianza kwa kusema saa za kazi wanazofanya kazi watu si 12 za mchana, na watu wakienenda mchana hawajikwai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu wanayo nuru, lakini wakitembea gizani wanajikwaa. Akasema mimi nilikuja niwe nuru ya ulimwengu, na ninyi maadamu mnayo nuru, enendeni katika hiyo nuru, ili kwamba giza lisije likawaweza. Sasa mara nyingi tunateseka tunapowezwa na giza. Si kwamba nuru hatuna, lakini hatujitambui katika ile nuru. Na tunapokuwa hatukujitambua katika ile nuru, giza linapata nafasi ya kutuweza. Makwazo kama wengine wanavyosema, na mengine mengi tu, tunajua mengi tu yanayotokea giza. Giza linatuweza si kwa sababu nuru haipo, lakini kwa sababu sisi hatujitambui katika ile nuru. Ndio maana tangu mwanzo nimesema watu walikuwa wanaokoka, lakini mtume ambaye alikuwa ndio mwalimu wao na baba yao wa kiroho, Mtume Paulo, makanisa mengi Efeso na makanisa mengine, akienda kuomba kwenye maombi, wameokoka, lakini unaangalia mzigo wa moyo wake anavyoandika, anavyowaombea, unaona ni kama mtu anatamani wangeokoka upya tena. Ni kama kuna mahali anaona wameokoka lakini hawajafika. Jina la Bwana barikiwe. Kuna kitu bado anataka wakipokee na kitawasaidia kuliko kuishi tu na kusema niliokoka na halafu bado ana kitu hana. Ameokoka mtu lakini bado ana kitu hana. Na hicho kitu Paulo mara nyingi akisema, anasema ni ufunuo wa kumjua Yesu na nguvu zake. Waefeso anasema Mungu awape roho ya ufunuo na maarifa na hekima, muweze kumjua, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Haleluya. Lakini wameokoka hawa. Ilikuwa ni vyepesi kusema wameshaijua kweli wameokoka, lakini anawaambia no, nawaombea usiku na mchana, kila wakati nampigia Baba magoti. Haleluya. Baba Bwana wetu Yesu Kristo awafumbue macho bado, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjaliwe roho ya hekima na ya ufunuo ya kumjua. Unaweza kuwa umeokoka ukatembea hujui Yesu bado. Haleluya. Huna ufunuo halisi juu ya Yesu unayemwamini. Na hicho ndicho kitu ambacho mara nyingi kinatupa kujiona tunashindwa kwenye maeneo mengi sana. Na shetani anapata nafasi kwenye maeneo mengi ya maisha yetu anapogundua kwamba bado tuna upungufu wa kupokea ufunuo wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Tumjue Yesu. Uzima huu unaweza ukauapply kwenye jambo lolote, jambo lolote, jambo lolote. Jina la Bwana barikiwe. Kwenye jambo lolote, kwa sababu ni nguvu, na nguvu hiyo unaweza kuitumia kwenye jambo lolote. Unaweza kuielekeza kwenye jambo lolote, kwenye vita yoyote, kwenye changamoto yoyote, kwenye hitaji lolote. Jina la Bwana abarikiwe. Ina nguvu ya kufika na kutenda kazi na kutoa matokeo na kuleta majibu. Jina la Bwana abarikiwe. Haleluya. Biblia inatuambia jambo zuri mno nalipenda katika kitabu cha pili au waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya kwanza. Moja ya mambo Yesu alifanya, napenda jambo hili, Mungu akujalie kuliingiza moyoni, ulifanye sehemu yako. Haleluya. Unafahamu kuingiza kitu ukakifanya sehemu yako, lugha rahisi ni hii ya kuelewa kwa urahisi.
Unapokula chakula ni chakula, ni kama si sehemu ya mwili wako, si ndio? Kiwa ugali, kiwa samaki, sawa, kiwa maharage, ni kitu umenunua sokoni, umepika kwenye sufuria lako, kimeiva, umeweka kwenye sahani yako, unaanza kuingiza kwenye mwili wako kwa njia ya kuweka mdomoni na kutafuna na kumeza. Lakini baadaye unaanza kusikia matokeo ya kile chakula. Kama ulikuwa umeshikwa njaa na mwili umenyong'onyea, baada ya muda fulani umeingiza chakula, unaanza kusikia miguu iliyokuwa imeregea imepata nguvu tena. Sawa sawa, watu wa Mungu. Kuna wakati mwingine njaa inaweza kuwa kali mpaka macho yanaanza kuona giza giza. Ukishakula baadaye unaanza kuona unaona vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Macho yametiwa nguvu, yanaanza kuona vizuri. Tafsiri rahisi ni kwamba kile chakula kimefika mahali pa kuacha kuwa chakula unachoweza kukiona kwa umbali fulani kutoka kwako. Sasa kimeingia, kimeungana na mwili wako, kimekuwa sehemu ya mwili wako. Kimo kwenye misuli yako sasa. Umeelewa vizuri? Kiko kwenye ubongo wako sasa. Kiko kwenye damu yako. Kiko kwenye mapafu, kila mahali kimeenda. Kiko huko. Kinafika huko, kinafika hatua baadaye kabisa kinakuwa ni mwili. Ndio maana unanenepa, si ndio? Tunaelewana watu wa Mungu? Ndio maana unapokuwa unaendelea kula na kula na kula, baadaye unanenepa. Haleluya. Unapoendelea, kama ulikuwa hujakoma kurefuka, unapokuwa unaendelea kula na kula na kula, unazidi kuwa unarefuka. Kile chakula kinaendelea kuwa wewe, mwili wako. Hicho hicho ndani mwako kinakuwa mifupa. Ndio maana wanakuambia kula vitu vinavyojenga mifupa. Ushawahi kusikia watu wanakuambia kula vitu vinavyojenga mifupa? Baadaye kinaenda kinakuwa mfupa. Yaani kile ulichokula baadaye kimeungana na wewe kikawa mfupa. Huna namna ya kitenganisha na wewe. Kimeshakuwa mfupa wako. Haleluya. Wanakuambia kula vitu vya protini. Manake kwenye misuli yako, kwenye nyama mle kimeshajiunga, nyama zako zina protini, lakini kile chakula ulichokula ndio protini yenyewe imeshakuwa kwenye nyama zako, ni protini humo. Mmeshaungana. Mnafika mahali mnaungana. Kile chakula mnachozidi kula, mnafika mahali mnaungana. Hicho hicho ndio kinakuwa protini. Haleluya. Hicho hicho ndio kinakuwa mifupa. Hicho hicho kinakuwa meno. Umeelewa? Hicho hicho unachozidi kula kinakuwa mafuta ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndicho ninachosema kwamba ukifanikiwa kusikia maneno ninayoyafundisha yakahama kutoka ngazi ya habari, kwamba ni habari umepokea umeijua kichwani basi, yakafika akawa sehemu yako, yamehama kutoka kwenye level ya information, yamekuwa maisha yako. Sio information tena, ni zaidi ya information, ni zaidi ya habari umepokea, ni zaidi ya taarifa umejua, imekuwa maisha yako. Haleluya. Nataka nikuhakikishie, shetani hakuwezi. Kuna vitu Biblia inazungumza vina nguvu sana, lakini tukisoma Biblia tunakuwa kama tunasoma juu juu mno.
Kinabaki ni kitu kingine na maisha yetu ni mengine. Tunajua Yesu anaponya, lakini taarifa Yesu anaponya ni kitu kingine na maisha tunayoishi nayo inabaki ni maisha mengine. Hakuna mahali vinafika vikaungana. Jina la Bwana abarikiwe. Yesu ameshinda ulimwengu, ni taarifa tunajua, tunayo kwenye maisha yetu, tunayo kwenye imani yetu, lakini tukianza kuishi Yesu anashinda ulimwengu na ushindi tunaoishi sisi vinakuwa ni vitu havina mahali vinakutana. Tunakwenda pamoja. Kwa sababu tunapata taarifa ya neno la Mungu ambayo inashindwa kwenda kwenye kiwango cha kuwa sehemu yetu. Wangapi wanaelewa wanachozungumza? Tunaingiza taarifa, inabaki ngazi ya taarifa, lakini nakosa kwenda kwenye kina cha kuwa sehemu yetu. Tuanze kuishi, tuanze kuwa hatuwezi kutenganishwa nayo.